Kuwa miaka 2 tangu nani Young Africa alikuwa hapa aliwina timu ya TP Mazembe. Sasa leo inakuwa ni siku nyingine, inakuwa ni réalité nyingine, donc inakuwa match zingine inasema ya kama bajoueur wengine banaongezeka par rapport ya ile année, ile mwaka ule Young Africa alikuwa hapa, ilikuwa donc ma match mbili ya kuachana. Donc hii itakuwa match moya MP nguvu, itakuwa match nguvu kabisa juu ya bajoueur banachana na bali ba ile année ile Young Africa alikuyaka. Anakontinue na kusema ke match ya kesho vraiment itakuwa nguvu, itakuwa nguvu, itakuwa tete kwa Young Africa.
Yeye amesema ameandaaje timu yake?
Timu, timu yake inajiprépare mzuri, inajiprépare, préparation inakuwa mzuri kwa match, njoo ya match ya kesho.
Preparation
En tout cas Yanga anapasha kufanya attention parce que beko déjà tayari njoo ya kupata ile 3 points ibapatie nguvu njoo abo bendelee kumbele.
Yeye nilipomuuliza mimi kwamba haogopi Yanga kwa sababu alimfunga, alisemaje?
Kwa sababu nawezi kumsaidia coach kwa ulizo yako, anasema haiko mwaka jana, kulishapita baadaye miaka 2 Yanga henye kuwa hapa na kumlaza TP Mazembe, kwa sababu haiko timu moja moja, timu ilishabadilika, wachezaji ulikuwa wako nyuma ya miaka 2, haiko ule huko hapa.
Miaka 2.
Akusema katika effective ya TP Mazembe wale walisafiri kwenda kucheza na Al Hilal wote huko na watacheza match tuwasema itakuwa mechi ya nguvu, kwa sababu na Yanga na TP Mazembe wote huko na jitahidi kwa sababu ya kuchukua pointi na kutia mguu katika hii competition, kwa sababu TP Mazembe na pointi 1, Yanga iko na 0. Inabidi kwa matimu mbili yote rigazo, kwa sababu huyu ni kiwanja cha TP Mazembe. TP Mazembe naye atafua nguvu zote kwa sababu atoke mshindaji mbele ya Yanga.